Jumamosi ilikuja issue ya Harmonize na Esma. Harmonize alipost alafu akafuta haraka sana. Kuna nyimbo ambayo imetoka ya Say Yes ya DJ7 Worldwide ambayo ni official DJ wa Harmonize. Ametoa ngoma na kwenye hiyo ngoma Harmonize yupo pale. Ameimba Harmonize kwa sababu unajua DJ7 sio mwimbaji, kwa Harmonize kaimba lakini nyimbo ya DJ7. Kwa Harmonize amekuja kusema kwamba kwenye hiyo ngoma zile sauti ambazo zinasikika Say Yes zile za kike ni za Esma Platinum, dada yake Diamond. Ilikuwa ni kubwa sana ile issue, alafu Harmonize haikukaa sana akaifuta. Ilikuwa ni mbaya na ni kubwa sana kwa sababu tunaangalia anavyoendelea kati ya Harmonize na Diamond, halafu Harmonize anakuambia nimemtumia dada yake na Diamond kwenye kuingiza sauti kwenye wimbo. Very bad. Ni mbaya sana kwa Esma. Mbaya sana. Mimi nataka niongelee kwa upande huu. Kama ni kweli Esma amekubali kuwa na urafiki na Harmonize, amekubali kuwa washikaji, hajaangalia yanayoendelea kati ya kaka yake na Harmonize, basi Harmonize amemvunjia sana heshima Esma. Harmonize amemkosea sana Esma. Kama walikuwa wanafanya siri, hivi vitu wanafanya siri, Esma it means alikuwa hataki vijulikane, halafu Harmonize anaenda kuviraise mtandaoni, amemvunjia heshima Esma kwa sababu anamchonganisha na familia yake. Unajua inatokea, inawezekana mtu mna ugomvi, labda mko kwenye mahusiano mfano. Labda nitolee mfano, labda Esma na Harmonize wapo kwenye mahusiano. Kitu ambacho najua Harmonize, Diamond akijua hawezi kufurahi. Lakini wameamua kufanya private, kufanya siri. Kama wameamua kufanya siri, Harmonize akija kuraise mitandaoni, it means anataka Esma na kaka yake Diamond wasielewane. Kitu ambacho mapenzi huwezi kuingilia. Lakini unaangalia situation inayoendelea kati ya kaka yako na Harmonize, halafu wewe unaenda kuingia kwenye mahusiano na mtu ambao ana ugomvi na kaka yako. Umeelewa? Hawako sawa kibiashara na nini. Unaingia alafu tena unatumiwa kwenye kuingiza sauti kwenye nyimbo. Hajakaa sawa kabisa. Hii ni biashara. Unajua kuna mtu inawezekana msiwe na ugomvi, lakini mnafanya biashara unaofanana, mko kwenye upinzani wa kibiashara. Tayari pale mtapendana kama binadamu. Likija kwenye swala la biashara lazima mtatofautiana. Hiyo ni automatic. Automatic. Mko kwenye biashara moja, nyinyi ni marafiki. Linapokuja kwenye swala la maslahi ya kibiashara, hamwezi kuwa hivi, lazima mtakaa hivi. Hamwezi kuwa hivi, mtakaa hivi. Kwa maana yake ni kwamba, au maana yangu ni kwamba, kama kweli Esma na ukaribu ule na Harmonize mpaka nakubali kwenda kuingiza sauti kwenye nyimbo ya Harmonize, it means ni kwamba Harmonize ana ukaribu mkubwa sana na Esma. Na kama Harmonize ana ukaribu mkubwa sana na Esma, au Esma ana ukaribu sana na Harmonize, it means Diamond hajui. Kwa hiyo Esma ameamua kufanya iwe private kwa ajili ya kulinda undugu wake na Diamond kama wako kwenye mahusiano. Amefanya iwe siri kwa ajili ya kuprotect ukaribu wake na kaka yake, kaka yake asimuelewe vibaya. Lakini kama mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano au ndio mtu wako wa karibu au rafiki yako, halafu ana upinzani wa kibiashara na kaka yako, halafu yule mtu anakutumia kwenye biashara ile ambayo anaifanya kaka yako, it means unaenda kumvunja moyo kaka yako. Kwa hiyo it means Esma ametumiwa kumuumiza kaka yake. Hiyo ndio tafasiri yake. Esma ametumiwa na Harmonize kumuumiza Diamond. Kumuumiza vipi? Yaani mtu ambaye niko naye kibiashara, alafu dada yangu anatumiwa kuingiza sauti za nyimbo. Haijakaa vizuri. Yaani ndio maana nimesema Harmonize amemvunjia sana heshima Esma. Na Esma amemvunjia sana heshima Diamond. Unaelewa? Mpaka hapo ina maana Harmonize amescore point 3. Harmonize ameondoka na alama hizi, magoli 3 na point 3. Yaani wewe ni mpinzani wangu kibiashara, lakini mimi namtumia dada yako kwenye biashara yangu. Hiyo ndio tafasiri yake. Yaani mimi naweza kumtumia dada yako kwenye biashara yangu. Unanielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Esma alikuwa na urafiki mzuri sana na Harmonize, lakini Harmonize alichofanya, as long as ameposti kile mtandaoni na akamtagi. Yaani kufanya hivyo ni kumuonyesha Diamond kwamba wewe, yaani mimi naweza nikawa hivi. Kwa hiyo kwenye biashara yanaweza akaja kutokea mambo mengi sana. Kwa hiyo hicho hapo Hilo ni kosa kubwa sana kwenye swala la kibiashara na kifamilia. Kwa hiyo inawezekana pia Harmonize yeye ni Esma ni rafiki yake na inaenda Esma akakubali kuwa rafiki yake, lakini anamsababishia matatizo Esma upande wa pili. Niamini mimi.